Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele. Katika vitu ambavyo huwa wanavipenda sana mashabiki ni kukutana na watu wao ambao wamekuwa wakiwaadmire sana kwenye mitandao ya kijamii au kutokana na vitu ambavyo wanavifanya kwenye maisha yao ya kila siku. Tunaona kwamba sometimes mastaa kama vile wasanii wa muziki au filamu wakikutana na mashabiki wao, basi huwa wanapiga picha nini zile kushow love kwamba leo nimekutana na mtu ambaye mimi namfuatilia, lakini pia ni mtu ambaye nampenda. Sasa leo hii ikiwa ni siku ambayo kubwa sana kwa mwanamitindo Hamisa Mobetto ambaye pia ameweza kutupa ndoano kwenye swala zima la muziki Tanzania, ametimiza followers milioni 4,500,000 kupitia ukurasa wake wa Instagram. Yani ukurasa wake wa Instagram mpaka sasa hivi una wafuasi zaidi ya milioni 4,500,000. Na siku ya leo imekuwa ni special kwake Hamisa Mobetto, amewashukuru mashabiki wake kwa kile ambacho amekifanya, lakini zaidi na zaidi Hamisa Mobetto ameona si mbaya akitumia weekend hii kukutana na shabiki wake hata mmoja, angalau wabadilishane mambo mawili matatu. Kupitia ukurasa wake wa Instagram Hamisa Mobetto ameposti picha yake, lakini kikubwa zaidi content ikiwa ni kuwashukuru kwa watu ambao wameweza kumfollow mpaka kufikia mashabiki milioni 4,500,000, na akaambatanisha na ujumbe huu: Leo nimekaa nikawaza jambo moja kubwa sana. Nimejikuta nina followers milioni 4.5. Napenda kutumia muda huu kuwashukuru wote ambao mmekuwa mkisapoti kazi zangu. Mungu awabariki sana. Na leo kuna namna ambayo napenda kuwashukuru kwa kutoa nafasi kwa fan mmoja ambaye ningependa kukutana naye. Nimpe bonge la surprise. Kama ungependa kuwa mtu huyo, niandikie sababu chache tu za ukweli ili nikuchague, tuonane weekend hii tufahamiane zaidi. Huu ndio ujumbe ambao ameandika Hamisa Mobetto siku ya leo hii. Anarudisha kwa mashabiki wake baada ya kumsapoti kwa muda mrefu sana, lakini mpaka leo hii ameweza kufikisha wafuasi milioni 4,500,000 kupitia ukurasa wake wa Instagram. Weekend hii ameamua kukutana na shabiki wake mmoja ambaye atatoa sababu ya msingi ambayo itamfurahisha yeye na mwisho wa siku apate nafasi ya kukutana na Hamisa Mobetto, am surprise, ampe kitu ambacho hajakitaja of course, sijui ni zawadi gani ambaye anataka kumpatia shabiki wake huyo. Inawezekana kwamba ikawa ni zari lako. Unaweza kujaribu pia kupitia ukurasa wa Instagram wa Hamisa Mobetto. Wewe kwa nini unataka kuonana na Hamisa Mobetto? Sababu hiyo itakufanya upate nafasi ya kuonana na Hamisa Mobetto. Lakini pia unaweza kudrop comment yako hapa. Naamini Hamisa Mobetto pia atapitia hapa kuona shabiki gani ambaye ametoa kitu ambacho yeye kimemfurahisha na mwisho wa siku ampe nafasi ya kukutana naye na hiyo surprise iwe kubwa, iwe kitu special kwenye maisha yake. Of course kuwa na followers milioni 4,500,000 si kitu kidogo kwenye mitandao ya kijamii. Tumeona mastaa wengi duniani wakiwa na mafollowers wengi sana, lakini kwa East Africa, Tanzania ni watu ambao tunaonekana kuwafuata sana mastaa wetu, kuwapa thamani na kuwafuatilia zaidi mastaa wetu mpaka inafika stage ya kuanza kuwafollow kwenye mitandao ya kijamii. Ukiangalia vizuri kwa Tanzania ndio mastaa ambao ndio tuna mastaa ambao wana followers wengi sana. Ukiangalia katika nchi za Afrika Mashariki, Diamond Platnumz ana followers wengi zaidi ya milioni 5, milioni 6 siku anafika kupitia mtandao wa Instagram. Ni kitu ambacho hata wasanii wa nchi zingine za Afrika Mashariki wanatamani kuwa nacho, lakini kwa Tanzania imekuwa ni kawaida tu sisi kufikisha followers wengi kiasi hiko. Inaonyesha wazi kabisa kwamba watu wanasupport wasanii wao na kazi zao ambazo wanazifanya.